Hivi karibuni tutakumbuka kwamba kumekuwepo na huu ugonjwa wa corona, na pamoja na athari ambazo zimetokea kwa dunia, lakini kundi la watu wenye ualbino ni miongoni mwa makundi ambayo yameathirika zaidi na huu ugonjwa. Kuathirika kwake inawezekana sio kwa kupata ugonjwa, lakini kuathirika kwake ni kutokana na changamoto zilizojitokeza baada ya ugonjwa huu. Sasa changamoto hizo ni zipi? Nakumbuka kwamba shughuli zote za kiuchumi zilikuwa zimesitishwa, mikusanyiko ilikuwa imesitishwa, shughuli za kijamii zilikuwa zimesitishwa. Sasa sisi tunatazama katika shughuli za kiuchumi. Kundi la watu wenye ualbino walikuwa wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kiuchumi. Sasa kulingana na ugonjwa huu, iliwalazimu watu wenye ualbino kusitisha shughuli hizo. Sasa na baadaye sasa maisha yao yameendelea kuwa magumu. Sasa hata wale waliokuwa na uwezo wa kujinunulia mafuta, hata wale waliokuwa na uwezo wa kujinunulia kofia, hata wale waliokuwa na uwezo wa kujinunulia miwani, sasa hawana uwezo wa kujinunulia hivyo vitu kwa sababu maisha yao yamerudi nyuma. Lakini jambo jingine, kuna watu wenye ualbino ambao walikuwa wamejiunga kwenye vikundi, na tunafahamu serikali yetu ilitoa 2% kwa watu wenye ulemavu ambazo zinatolewa na halmashauri. Sasa hawa watu wenye ulemavu wamejiunga kwenye vikundi, na kuna watu wenye ulemavu ambao wako kwenye vikundi na walikopa mikopo. Sasa baada ya athari hii ya corona, na watu wenye ulemavu hawa ambao wako kwenye vikundi, watu wenye ualbino hawa ambao wako kwenye vikundi, walikuwa wanaendelea kufanya marejesho ya mara kwa mara kila baada ya muda ambao wamekubaliwa kufanya marejesho kwenye maeneo yao, kwenye kule walikokopa kwenye zile 2%. Sasa tuliona hivi karibuni Benki Kuu ilitangaza kupunguza baadhi ya